Kuja. Sikiliza, ili ununue gari kafanye kazi ndio ununue gari. Sema tena amina hapo. Sikiza, injili tumeirahisisha, tumeifanya kuwa rahisi. Leo unakuta mtu anakuja, tuna upako wa watu kupokea hela. Mungu hataacha hela. Mungu anakupa akili. Sema amina. Hakuna Mungu atakugawia hela wewe. Nini? Tuna ibada leo ya kuombea kupokea upako wa hela. Ndio maana walokole tunakufa maskini. Wakina nani hawataki kazi? Sema walokole. Wakina nani wavivu? Sema tena nini? Nimekuambia ukweli, wanaomiliki mahoteli makubwa ni wakina nani? Si hao nani hao wakina nani asili nguruwe hao? Eh? Sema tena nini? Sema tena nini? Wakina nani wanamiliki mashamba? Si tumejaa tu. Ingajabi, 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 ingajabi nini? Peleka kule porini. Ariko, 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 ariko kumwanya. Tunanena kwa lugha lakini bado maisha yetu yanapauka. Nini? Tumetumainishwa. Mwangalie mwezi usoni. Mwambie maanisha kwa Mungu unayemwabudu. Shike mwenzio mkono, mwangalie usoni. Kuna mtu, sikiza nikwambie kitu. Kuna mtu ikifika saa ya biashara anaenda kanisani. Kuna mwingine unauza vitunguu, sema vitunguu vimekuzuia usije ibada katikati. Mwenzio ana masheri, ana mahoteli. Saa ya kuabudu hoteli na nyamaza kimya, anaenda kule. Hebu nyosha mkono mwenye kwenye biashara yako yoyote una Biblia. Nyosha mkono. Yaani ofisini kwako kwenye biashara unauza vitunguu, maandazi, mambiangere pale, una Biblia inakupa wewe, nyosha hivi mkono. Ile ofisi yako ni ya majini. Hutakuta duka la mlokole na Biblia. Hutakuta ofisi ya mlokole imewekwa Biblia. Pale ndipo kupigia umbea. Nini adui amekumeza eneo hilo. Mchana wa leo kama Mungu aishivyo, ukikubali aingie kwako leo ukatapikwe, roho yako ikatapikwe, ili Mungu akupe ufahamu wa kuongezeka katika maarifa, wa kuongezeka katika kumjua yeye. Sema tena nini? Sema tena nini? Leo nimekuambia mlokole ukimuongoza sala ya toba, akajua kitabu cha Mwanzo kusoma, akajua Kutoka, amesoma, ni mtumishi. Hataki kujifunza, ndio roho inatawala mbele. Hataki kujifunza, yeye atajiongoza mwenyewe, yeye ndio Roho Mtakatifu mwenyewe, yeye ndio Mungu mwenyewe. Ndio maana unakuta watumishi wengi tunaotokea mbele, wengi ni dhaifu kwenye ufahamu. Wengi hatupendi. Ukiokoka, ruhusu nguvu iliyo ndani yako itawale maeneo. Sema tena amina. Sema amina. Umeenda sokoni kwa sababu nguvu iliyo ndani yako ni dhaifu. Wanaongea uongo na umeanza kuchangia uongo. Sasa nasema hapa mlokole ni upi? Sema tena amina. Kazi ya huyu joka ni kusubiri mwanamke azae. Akishazaa amezwe mtoto, mama ache vile vile alivyosikiliza. Nguvu ya maongezeko ni nguvu ya kuwa na uzazi. Ili uongezeke lazima uzae. Ili utajirike biashara yako izae. Ili uende mbele lazima kile unachokifanya kizae. Sema tena amina hapa. Nami natangaza jioni leo na mchana wa leo, Bwana akupe neema ya kumjua na akaachilia nguvu ya kuzaa kwako. Sema tena amina. Sema amina hapo. Endelea pale chini.
Naye akazaa mtoto mwanamume,
Naye akazaa mtoto mwanamume,
yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
yeye atakayewachunga mataifa Kwa ajili ya usiende kwa ajili ya muda. Soma ule mstari wa 10 na anza wa 9. Hiyo hiyo Ufunuo 12.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa,
yule mkubwa nyoka wa zamani,
yule mkubwa nyoka wa zamani
aitwaye Ibilisi
aitwaye Ibilisi
na Shetani,
na Shetani. Sikiza, hapa kuna majina matatu. Yule joka akatupwa, aitwaye Ibilisi na Shetani. Maanake kuna eneo anafanya kazi kama joka, kuna eneo anafanya kazi kama Ibilisi, kuna eneo anafanya kazi kama Shetani, lakini ni roho ile ile. Hapa amejifunua katika utatu mchafu. Sema tena amina hapo. Sema tena amina. Sema amina. Yule joka akatupwa. Kwa nini joka akatupwa? Ibilisi ambaye ni Shetani. Si kama mnanielewa hapo? Si kama mnanielewa? Sema tena amina. Alitupwa kwa ajili ya nini?
audanganye ulimwengu wote.
Audanganyaye ulimwengu wote. Punguza mic.
Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Ndio. Ndio. Yeye ni mshtaki. Ametupwa chini, mshtaki wa ndugu zetu. Kumbe kazi ya shetani ni kutushtaki. Sasa anakushtaki eneo gani? Eneo lolote unalokosea, unampa nafasi shetani kukushtaki. Na anapokushtaki kuna maeneo ili awe na uhalali wa kuyakamata hayo maeneo ili wewe usiongezeke. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Zipo kanuni za Mungu usipozifuata. Omba bila kanuni hakuna kitu kinatokea. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Ili mapepo yasikae kwenye mwili wako, yasikufanye ukae vile ulivyo. Usimwabudu mtu, uwe na uhakika wa Mungu unayemwabudu ndani yako. Sema tena amen. Hapa hata silimu. Leo alokole anataka mbembeleze kuja kanisani. Kwa nini uji kanisani? Alinikwaza nani? Wewe sikiliza wewe. Usali kwa sababu unampa matunda mchungaji Ambwene. Sema tena amen. Usali kwa sababu una faida yoyote kwangu? Hapana. Umekuja kanisani kwa sababu kuna mtu unamjua. Haujaja kanisani kwa sababu kuna mtu umemfuata. Sema tena amina hapo. Ukijua hiyo hutabembelezwa na mtu. Hutataka kupigiwa simu na mtu. Maana unajua unayemwabudu. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Sasa wao nataka tukuombea ubarikiwe. Mtaji hata 15,000 hujafika, unakuzuia kuja ibada za katikati. Sasa kama ukipata mtaji zaidi, wewe ndio utabarikiwa. Mimi niwaambie siku zote, kama unasali hapa, uje ibada za katikati, wewe jua biashara zako zimelaaniwa. Maana kweli mimi mchungaji wako ambaye unataka nikuchunge, mimi sikubaliani na mshirika anayekuja Jumapili Jumapili kanisani. Sasa madhabahu gani itakubariki? Basi nenda kwenye polepole. Lakini ukitaka kubarikiwa, mimi nitakufundisha kweli. Uhitaji kweli tuachane. Maana kwa kitakuwaje nikukusanye tu wakati kweli uhitaki. Hutaki kutembea, wewe upo. Kanisa sio ustaarabu. Kuna siku tutamuona aliyetuumba. Sema tena amen. Kuna siku utawekwa kwenye jeneza, watakuzika.
Heshima, mbwembwe zote utaziacha.
Amina.
Sema tena. Sasa hutaki kumfuata Mungu. Na tunaombeana utajiri. Ndio nasema kuna upako wa kupata utajiri. Na ndio walikuwa tunakukimbilia. Tukisema njoo ujifunze neno hutaki. Njoo uombe hutaki. Sema tena. Kanisa linapenda kuombewa kuliko kuomba. Unamfuata, unataka kubariki. Sikiliza, hata waganga wa kienyeji wanao masharti. Sasa wewe maskini na mimi ambaye wewe unataka Mungu, huna hirizi. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen. Na nimefuatilia wenye maisha magumu na wenye miungu migumu ndio ambao tuna wasumbufu kwa Mungu. Yaani unakuta mtu ana matatizo magumu na huyo ndo ana kiburi kwa Mungu sana. Na huyo sio mtii kwa Mungu. Fuatilia. Ibada za katikati haji, mafunzo haji, kwenye maombi haji, ndio amejaa matatizo. Maisha hayaendi, ndio amejaa matatizo. Lakini ukimwambia njoo kanisani, ni wa hivi. Yuko unayesilimu.
Amina.
Nasema yuko unayesilimu. Nasema tena yuko unayesilimu. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Endelea pale chini.
Yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndio.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Ndio.
Na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Mstari wa 13.
Hapo alishwapo kwa wakati wa nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Amen.
Nyoka akatoa katika kinywa chake. Akatoka katika kinywa chake.
Soma Kiswahili vizuri. Nyoka akatoka, akatoa katika kinywa chake.
Nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchuliwa na mto ule.
Amfanye kuchukuliwa na mto ule.
Nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake.
17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Nyoka akamkasirikia yule mwanamke.
Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake.
Sikiliza, akamchukia yule mwanamke, si apigane na, afanye vita na wazao wake Waliosalia, manake kwenye kanisa kuna watu wamesalia ambao shetani ana hasira nao.
waliosalia.
Malizia hapo.
Wazishikao amri za Mungu,
sio wanaokwenda wanaozishika amri za Mungu.
Na kuwa
kwa kazi ya nyoka ni kupigana na wale waliosalia. Sikiliza, maana katika ulimwengu wa roho kuna watu wamewaweza, kuna watu wamewameza, ila anahangaika na waliosalia. Sema tena amina, sema amina, sema amina. Katika makanisa hangaika na makanisa yaliyosalia, mara wanafunga, hangaika na aseme wanaosoma Biblia, aseme wanaomba, wazishikao sheria za Mungu. Sema amina kanisa. Saa imefika kila mmoja ajue uhakika wa kuzishika sheria za Mungu. Unaweza ukawa unaomba lakini uishi ndani ya sheria za Mungu, na ndani ya sheria za Mungu ndiko kwenye maongezeko. Sema tena amina. Wale walioshikwa, angalia wanavyoenenda. Sema tena amina. Waliowezwa kuna mahali wapo.
Na ni bora uje kanisani,
niko busy na kazi. Sema tena amina.
Jumapili ndio uko Na utakuta ndo analia mtu ana kamasi. Ule mwangalie usoni sasa.
Wiki nzima hakuna nafasi ya kumpa Mungu. Nini? Amewezwa, amemezwa na yule nyoka. Waliosalia. Ndio maana
Sikiliza mtu wa Mungu. Wanaopigwa vita sio waliokoka, wanaopigwa vita walioshika sheria ya Mungu. Walokole Ulokole hatukutambui vile ulivyo ulokole tu, ukiwa nimeokoka hatuna kuchapishana. Lakini kuna maisha ya sirini. Sema tena nini?
Kuna maisha ya sirini. Huyu mtu akisema nimeokoka, huko sirini anaishije?
Sema tena amina.
Sema tena amina. Sema tena Mungu nisaidie.
Sema, punga mkono wako, sema Mungu nisaidie.
Yako maisha ya sirini. Yale maisha ya sirini sasa, yale ndio yanaufungua ukurasa
kati yako na Mungu. Sema tena Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Wazishikao sheria za Mungu. Sema wazishikao.
Wazishikao.
Sema tena wazishikao.
Wazishikao.
Rudi kwenye kitabu cha Kutoka. Sema tena amen. Ile moja tuliyosoma mstari wa 7. Sikiza Biblia ilivyokuwa inasema. Farao alipoinuka mfalme wa pili akasema, watu hao wana nguvu kuliko sisi. Sisi hatutadili kuwazuia, ila sisi tudili wasiongezeke na wasipate nguvu. Ili wasiongezeke na wasipate nguvu, tuwatende kwa akili. Na tukiwatenda kwa akili, tusiwaondolee kunena kwa lugha.
Tusiwaondolee kuomba, ila tunawaondolea kujifunza neno la Mungu. Maana kwenye silaha ya mlokole kwa imani ni neno la Mungu. Maombi bila neno
hakuna kitu. Sema tena amina.
Maana utaomba nini huna neno?
Sema tena amina. Sema tena amina.
Kiwango cha maombi, kiwango cha kujifunza kwako
ndicho kiwango ambacho kitakupeleka kwenye utimilifu wa Mungu. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Kwa tunaposema kutenda kwa akili, shetani unaweza kuwepo kanisani, lakini roho hii imekutenda kwa akili. Ni roho ya werevu. Sema tena amen. Kwa mimi mtu akiniambia Mbeya kuna makanisa mengi nakataa. Lazima Mbeya yako majengo mengi, ila kanisa Mungu halipo Mbeya. Ndio maana kwa nini kila siku makanisa yanazaliwa? Maana yake kuna kitu Mungu anakitamani Mbeya, bado hakijatokea. Sema tena amen.
Bado hakijatokea. Na ukikuta Mungu anachipusha, maana yake nguvu za giza
ziko kiwango cha juu.
Kila anayemjaribu
anatoa heshima, anaiweka mbele, anamsahau Mungu. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Mika 5 mstari wa 9. Kitabu cha Mika 5 mstari wa 9. Mika 5. Kitabu cha Mika 5. Mika 5 mstari wa 9. Mika 5 mstari wa 9. Msomaji haraka haraka, Mika 5 mstari wa 9.
Mkono wako na uinuliwe juu ya adui zako.
Mkono wako na uinuliwe juu ya adui zako.
Na adui zako wote wakauliwe mbali.
Maadui zako wote wakauawe mbali.
Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana.
Sikiliza, kwa nini anaongea mkono? Kwa nini anautaja mkono?
Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Sikiliza ule mstari wa 9.
Mkono wako na uinuliwe juu
ya adui zako,
na adui zako wote wakakatiliwe mbali. Hiyo hiyo Mika,
soma ule mstari wa 12. Hapo hapo mstari wa 12.
Nami nitakatilia mbali uchawi.
Nami nitaukatilia mbali uchawi.
Usiwe mkononi mwako.
Usiwe mikononi mwako.
Wala hutakuwa tena watu wenye kutabana.
Sikiliza, kwa nini uchawi uko kwenye mikono yako? Maana kila kitu unachokishika kwenye mikono hakiongezeki. Nitaukatilia mbali uchawi kwenye mikono yako.
Sema tena amina hapo.
Leo ufanikiwe wakati mikono yako imekamata uchawi. Hatuwezi kukuombea uende wakati mikono yako imefungwa kichawi. Ndio maana naongea kuhusu mikono.
Kuna nguvu katika mikono ya mwanadamu. Sema tena amen.
Sema tena amen. Nitaukatilia mbali uchawi ulioko katika mikono yako unaokuzuia kushika baraka. Sema tena amen. Kuna watu nilikuuliza hapa, mwaka unakaribia kuisha, 50,000 hajaishika. Sema tena amen. Shika mwenzio mkono, mwambie 50,000 hujaishika. Hapa ndio mvivu kanisani. Sasa Mungu tu akusaidie. Sema tena amen. Sema tena amen.
50,000
Hujaishika. Ile ndio mvivu kanisani. Ndio uko busy. Niko busy kweli. Niko busy sana. Niko busy sana. Uko busy, umehangaika toka asubuhi mpaka jioni, umemkataa hata Mungu, umepata faida 2500. Ndio imekuzuia kwenda. Imekuzuia kuja kanisani.
Sema tena amen. Sema tena amen. Kuna kiwango Mungu akikuangalia hatamani ukae mazingira uliopo. Yaani kuna mahali Mungu mwenyewe anatuonea huruma sisi. Wewe unaposema nimemwachia Mungu, naye Mungu
anasema nimekuachia wewe. Sasa hiyo ndio finali. Wewe umemwachia Mungu, naye Mungu anasema hilo jambo nimekuachia wewe. Liko kwenye uwezo wako. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa nini unaomba upokee? Una shida. Kwa nini unaomba ujibiwe? Kuna tatizo hapo. Sema tena mimi. Mungu wetu hana upendeleo. Kuna eneo hujakaa sawa na huyo Mungu unayemwabudu. Wengi mnapenda kumtumia Mungu kwenye faida zenu. Wengi mnapenda kumtumia Mungu kwa sababu ya maslahi yako. Na Mungu hajawahi ongozana na mtu kwa ajili ya maslahi ya mtu.
Mungu anapotaka kufanya kitu,
yeye anataka atukuzwe. Sema tena amina. Sema tena amina. Sasa kuna faida gani Mungu ukinibariki mimi? Mimi naambia hivi, tunapojenga kanisa, Mungu anatukuzwa mbinguni, lakini Mungu anamuona. Sasa huyu mchungaji ndio wa kanisa. Ndio huyu mchungaji wa kanisa. Mimi napata heshima duniani. Sema tena amina. Lakini Mungu ndio ametukuzwa. Hii kazi sio ya mwanadamu, ni ya Mungu. Lakini niliyesimamia kuna marupurupu napata. Punda wakati amembeba Yesu, walipomtandikia vitenge, punda aliona inaheshimika sana. Saa alipomshusha Yesu, anarudi peke yake, hakuna kitenge na fimbo alikula. Tembea. Sasa wako wapi walikuwa mtenge?
Kumbe punda alisahau alimheshimu aliyembeba. Alipoona heshima imezidi akasema naenda kulitua. Wakati narudi najua watu wataongezeka, watainua matawi yao kunishangilia. Punda wewe, punda wewe, wamemheshimu uliyembeba. Mimi napenda nimbebe mtakatifu wa Israeli. Nikipita mahali wasinione mimi, wamuone mfalme wa ufalme. Watamwappreciate yeye kwa sababu nimembeba. Sema tena amina. Sema tena amina, sema amina. Sikiliza, chakula sahani iliyobeba chakula, chakula kikiwa cha thamani, hatusemi shika wali vizuri, mwanangu shika hiyo sahani vizuri, maana ndani ya sahani kuna kitu cha thamani. Oh, natamani nibebe kitu cha thamani ndani ya moyo wangu, nikipita nikiongea watu wasinione mimi, wamuone Mungu. Sema tena amina, sema amina. Nisiache makwazo, niache amani kwa watu, watu waone furaha. Sema tena napokea.
Kuna mtu ukipita mahali hawajagombana watu wamenunia, hawajaacha kusalimia, umeacha kiburi chako. Ndio kusema ogopa mtu yote unayokutana naye anaanza kukuambia mimi Mungu ananitumia mimi. Mimi nilienda Mwakaleli, Kiwete alipinda mguu akanyoka mimi. Wewe si ulizaliwa na Mwakipengo pale, tunakufahamu. Unaponya watu wewe. Maana Mungu amemweka pembeni anasema mimi. Sema tena mimi. Mimi nasikiaga tu sasa mtumishi, mimi ukiniita kwenye madhabahu yako nina upako mimi. Tauba. Sasa kahubiri sokoni. Si una upako, nenda sokoni. Mungu sio kujisifu. Warohoni hawatambui, ila wao wanatambua yote. Warohoni hawajitambulishi, ila wakifika watu watawatambua huyu ni wa tofauti.
Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Warohoni ni wa tofauti.
Yaani warohoni akiongea tu point moja tu akachangia tu basi. Na warohoni sio muongeaji, anapenda kujifunza.
Yeye ni msikilizaji. Ila wenye mbwembwe ndio utakuta kila mahali yeye yuko kuongea. Sikiliza, tulia. Tulia. Niwaambie siku moja, acha upumbavu. Mungu hataki mabishano. Usikae mahali kubishana. Mungu anataka uwageuze watu waje kwenye ufalme. Mimi sina muda wa kuposezana na mtu kwanza kubishana kuhusu neno la Mungu. Unavyofahamu Mungu naye muabudu, muabudu kivyo. Kubishana hatutapata suluhisho, maana mbishi hatageuka. Utapoteza muda wako bure. Sema tena amen. Kuna mahali pengine wananiulizaga maswali. Kuna wapagani pale waliuliza maswali. Na ile eneo silijui. Hata kama nalijua hilo silijui. Maana hata nikiwaambia nitawasaidia nini, wanataka kujua ufahamu wangu ukoje. Sio kila mtu anayekuuliza swali anataka kujifunza. Mwingine anataka kupima kiwango chako. Eti lile andiko linasema hivi, limeandikwa hapa. Soma Biblia. Unauliza mimi ni Biblia? Jibu tu kifupi tu. Sio kila mtu akujue kiwango chako. Sema tena mimi. Biblia sio ya mashindano. Wewe ni mchawi, nataka kupima ufahamu wangu kwako.